Kwenye magari yetu tutaboresha magari, yatakuwa na TV za katuni, yani gari linalofundisha. Kwa mtoto hata kama kaa ICS Uyole hawezi kuchoka, labda utachoka wewe kusubiri, ila yeye hawezi kulala kwa namna ambavyo nimepanga. Mle ndani kutakuwa na wahudumu na wahudumu wanaoongea Kiingereza vizuri, ambao watawahudumia watoto kwa Kiingereza na watawatua watoto wenu wakiwa mle ndani wameshapata viburudisho. Kwa maana tumekuja kidogo na kuwasaidia watoto. Tunazungumza watoto, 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 watoto. Sawa jamani? Kwa hiyo na nyinyi mtusaidie. Hapa ada nitaisema, anayetaka kulipa hata kwa awamu 6. Mimi sijakopa hela ya mtu, njooni tumlipe. Hamna naye mdai. Umenielewa? Ile ada yako ukisema mimi nataka awamu 6, wewe njoo tu. Mradi mwako malize. Hatukimbizani na mteja sisi, wala hatukimbizani na mtu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo usiogope. Nataka kila mtu mwana Mbeya asome hapa, afurahi mtoto wake, afundishwe na watu mahiri, lakini mtoto wake aseme asante mama na baba kwa kunipeleka shule nzuri. Kwa hela ya kidogo hiyo. Mimi mtoto wa mantilie siwezi kuwaumiza mama zangu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kabisa, fanya kazi, muuza supu kama mamangu aliyenisomesha, mlinzi kama babangu aliyenisomesha, atasomesha hapa, imradi tu anafanya shughuli. Tumeelewana? Kwa hiyo wala usiogope. Yetu bila usafiri ni 1,300,000. Mimi nimeanza kulipa awamu 4. Sasa kama wewe unafikiri awamu 4 inakutia kero, unaandika barua pale, tunakufungulia faili lako. Hatuna haraka sisi, hatujaja kukopa hela hapa. Sisi tumekuja kutoa huduma. Kwa shule ilivyojengwa hii, huwezi kupata faida ndani ya siku moja au mwaka mmoja, haiwezekani. Labda unataka kuumiza watu, haiwezekani. Na nataka niwaambie shule zote zilizofanikiwa zilianza kwa namna hii. Kwa hiyo niwakaribishe wazazi wangu na walezi wangu wote. Watoto tutaanza kuwapokea wale wenye miaka 2.5, 3, wapo 2.5 ni warefu, kwa tuwachukue mapema, ni watundu. Tuwachukue mapema, waende kwenye darasa lao pale, wacheze vizuri, waanze kujifunza kwa hekima na wapate. Na hapa kutakuwa na malezi ya dini. Lakini kuna mtu ameniuliza, wakiumwa, tuna magari mawili ya dharura ambayo tumeajiri daktari mmoja na manesi wawili. Kwa hiyo hakuna mtoto ambaye asema eti anaumwa, na mtawaona siku ya uzinduzi wa shule wote. Tumeajiri kitengo maalum cha kushughulikia kero. Ndio hao wadada mnaowaona. Njoni hapo hapa, wanatembea na watu kule. Wale wadada ni kitengo maalum. Bosi wao si yuko hapa. Suzi yuko kule. Tuna kitengo maalum kwa ajili ya kushughulikia kero. Wana ofisi yao. Unajua shule nyingi zinakufa kwa sababu mwalimu mzazi anaongea moja kwa moja na mwalimu. Mwalimu akihama na mzazi naye anahama. Huo sio shule, unamuumiza mtoto. Tunataka tutengeneze shule ambayo mwalimu sio kazi yake kuongea na mzazi. Mwalimu kazi yake ni kumfundisha mtoto.